Lazima ibadilishwe, na inabadilishwa na mawazo na mipango. Tunaelewana? Ndio sababu hiyo hata saa hii nikiongea na nyinyi, waziri wetu wa mambo ya leba ako kule Saudi Arabia, kwa sababu tunataka kupanga vijana watapata ajira kila sehemu. Kuna wale wataenda hapa Rukuma kufanya kazi ya housing, kuna wale watafanya kazi hapa kwa ICT hub, kuna wengine tutawapandisha ndege waende wafanye kazi nje ya Kenya. Sio kama tunaelewana? Kwa sababu tulikubaliana kazi ni kazi, ama tulikubaliana namna gani? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Nilikuwa naona juzi kiongozi wa upinzani analalamika ati anasema, oh, huyu Ruto watu wengi sasa wanapelekwa nje kufanya kazi. Kwani alikuwa anataka wabaki hapa Kenya wakingojea nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Na bado sasa amelalamika mapema, bado watu watatoka Kenya hii waende wafanye kazi nje kwa maelfu. Nimekubaliana na Israel, kuna wale wanaenda Israel mwezi huu na mwezi ujao kufanya kazi. Kuna wale nimekubaliana na watu wa Ujerumani, kuna wale nimekubaliana na watu wa Marekani, kuna wale tumekubaliana na watu wa Saudia, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Kenya kila mtu, vijana wetu wengi wanapata mahali ya kujishikilia, wanapata mahali ya mapato. Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola, ndio hii exchange rate iwache kutusumbua. Nyinyi mnanielewa? Sasa niwaulize, mtu akienda Israel apate mshahara ya 100,000, 150,000, iko makosa hapo? Ama mnataka akae hapa kwa shopping center hapa Kimende? Si ndio? So unajua kuna watu wengine hawaelewi vile mambo yanaendelea. So naambia kiongozi wa upinzani, wacha kulalamika mapema my friend. Watu wataenda wengi wa kufanya kazi, kwa sababu tunataka kupanga vile Kenya hii itasukumwa mbele kwa bidii, nguvu na kufanya kazi kwa Wakenya wengi. And I committed myself, nilisema tunataka kuongeza ile pesa tunapata kwa ile remittance ama pesa inatoka nje kwa Wakenya wanaofanya kazi nje kutoka shilingi bilioni 4, mimi nataka tufike bilioni 10 kila mwaka, pesa dola zinakuja Kenya, ndio tuweze kuendesha hii Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Na ndio sababu mmesikia Alice. Huyu Alice ndio mwenyekiti. Msione vile ame? Ndio mwenyekiti ya kamati ya bunge inashughulika na mambo ya vijana, mambo ya ajira, mambo ya wazee. So tumekubaliana ya kwamba ile NYS tutakuwa tunachukua vijana 30,000 kila mwaka from next year. Hawa vijana tunawafanyia training, wengine tutawapeleka nje, wengine tutawapanga na ajira hapa Kenya, lakini zaidi tutahakikisha kwamba vijana wetu wanatumika kwa njia inayofaa, hawaingii kwa madawa, hawaingii kwa mambo ya ulevi, tunawapanga vizuri. Na we are going to use ama tutatumia mbinu tofauti. Kuna wale wataenda NYS, kuna wale tutawapanga hapa, kuna wale tutawapanga na ICT, kuna wale tutawapanga na bilateral labor agreement, export of labor, ndio tuweze kuwa na nchi ya wafanyikazi, kwa sababu tulisema kazi ni kazi. Si tulisema wera ni wera? Ama tulisemaje? Ama mlikuwa mnafikiri itakaa namna gani? Si ndio namna hiyo? That is how we are going to do it. And that's how we are going to make Kenya move forward. Ile mimi nafurahi ni kwamba tunaongea sasa vile kazi itapatikana. Wale wa upinzani wanaongea mambo yao, sisi tunapanga vile Kenya itasonga mbele. That's how we want. Na nakubaliana na nyinyi ya kwamba TVET yenu hapa Kwaregi hapa, hiyo TVET yenu kidogo iko na matatizo kidogo. So na nimekubali ya kwamba sasa tutajenga pale hostels ya wanafunzi 600.